Nipe nafasi ya kuitwa niulizwe.
Inawezekana, emrudio sentensi.
Naweza kuwa ni miliki mimi ama pia naweza kuwa sio mmiliki. Lakini yote nikawa ni miliki ama nisiwe mmiliki.
Inawezekana, lakini kodi unachukua.
Nachukua, si utaratibu tuliokubaliana. Na sidhani katika hawa tuliokubaliana kuna aliyekuja kulalamikia zaidi ya waliokuwa wafanyakazi wangu. Kuna tofauti kati ya wafanyakazi wangu wakinisaidia kazi na watu ambao niliwapa vipande wafanye biashara. Ile eneo la biashara Gongo la Mboto, ukiwa na eneo liko wazi watu wanaona ni fursa. Kwa hiyo hawa niliwapa fursa wengine hapa.
Kwa eneo liko wazi, nani anaona fursa? Hawa wanaofanya biashara au wewe unaowapangisha?
Hawa wanaofanya biashara hapa, hawa kuna wanaojitegemea, alafu mimi hapa nina mradi wangu binafsi.
Ndio.
Kwa hiyo katika mradi wangu binafsi kuna watu waliona kuna fursa zao.
Ambao ni upi?
Ambao ni huyu anayepiga chakula kwa hapa.
Ni mradi wako.
Ni mradi wake.
Aha. Wewe mradi wako binafsi ni upi?
Yeye ulikuwa ni huwa maegesho ya magari, ya bajaji, magari na bajaji.
Ndio maana nauliza swali moja fupi sana.
Naam.
Huo mradi wako unaofanyia kwenye ardhi ipi?
Ardhi hii unayoiona, ukiniuliza habari ya namba sasa hivi wewe mheshimiwa siwezi kupa jibu. Lile ukiniungekuwa umeniandaa nije na nini na nini, inawezekana ningetafuta nikapata jibu.
Nachokuuliza hayo unayosema, taarifa, barua. Ukipewa hiyo taarifa utaleta umiliki wa eneo hili?
Mimi nachojua wewe kwa dhamana ulionayo una mamlaka ya kuandika barua. Fanya wajibu wako. Sasa swala la kuleta kutokuleta, wewe fanya wajibu kwanza.
Sasa jamaa, labda mimi si masikio yangu yanapanda. Sijauliza wajibu wangu, sijauliza mamlaka yangu. Mamlaka yangu ni kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Haja kujua Gongo la Mboto.
Hongera sana.
Mamlaka yangu kwenye katiba, haja kujua Gongo la Mboto.
Naam.
Na kuuliza wewe unaosema nimekuja hapa ghafla, ningekupa muda, nikakuandikia barua na kuuliza huo muda nikikupa hiyo barua nikaandika, utaleta umiliki wa eneo hili?
Naam. Wewe nipe barua. Mheshimiwa, nipe barua tu. Nitazungumza na barua utakavyoiandika. Siwezi kujikomiti mali vitu vya kiofisi. Hatufanyi ofisi vyombo vya habari. Tunafanyia ofisi maelezo ya serikali. Niandikie barua niambie Bakari Shingo katika eneo lako 1 2 3. Sawa?
Gongo la Mboto oye. Bwana meneja, sogea hapa. Ndio bwana meneja. Unakusanya kiasi cha pesa hapa kila bajaji?
Shilingi 2500.
Kwa muda gani?
Kila bajaji shilingi 2500.
Kwa kutwa, kwa siku?
Kwa kutwa.
Kwa kutwa shilingi 2500.
Samahani mheshimiwa, samahani sana.
Naam.
Mapato ni siri, mapato.
Ah, sio siri. Si una leseni ya biashara imeonyesha?
Naomba usitangaze mapato yangu hadharani. Chonde.
Hapana.
Chonde kwa maslahi kama mfanyabiashara.
Shingo, unakokwenda utaharakisha jambo.
Nakukumbusha ndugu yangu, nakuomba sana. Mapato yangu nachopata hapa ni
Shehe, unakokwenda utaharakisha jambo.
basi endelea.
Si ulienda kuomba leseni?
Mimi nakukumbusha tu Mheshimiwa Waziri kwamba naomba mapato yangu ya siku yasitangazwe hadharani.
Si ulienda kuomba leseni, shehe wangu?
Nachoomba mheshimiwa.
Manager
Na wewe ni msomi.
ya binafsi. Bajaji kwa siku unakusanya kiasi gani?
Mheshimiwa, mimi nimewekwa hapa kama meneja kwa ajili ya kusimamia mradi. Kwa hiyo nina uwezo wa kujibu, lakini pia inabidi nifuate taratibu ya mtu.
Kumbuka ulishajibu, usinirudishe nyuma.
Ni sawa, ni sawa.
Kwa siku unakusanya shilingi ngapi bajaji?
2500.
Unazipeleka wapi? Unazipeleka wapi ukishakusanya?
Nishazikusanya, kuna matumizi ambayo yanafanyika
Matumizi gani?
ya kulipa watu
Watu gani? Ndio maafisa usalama.
bendera na watu wengine ambao maaskari ambao wanalinda wananchi.
Sasa niwasaidie kitu kimoja watu wa Gongo la Mboto. Pamoja na kuwa mimi ni waziri, wako watendaji waliopewa dhamana ya kusimamia sheria za ardhi. Kwa idara iko wapi na afisa wako? Huyu bwana atajitambulisha, atawaambia nafasi yake, atawaambia kazi anazozifanya. Alafu atawasaidia watu wa Gongo la Mboto na Watanzania wote kuwaeleza hapa tuliposimama mmiliki halali ni nani. Maana Shingo watu wakutana majukwaani sasa yamekremi. Adhani wakati wote abishaje silaha. Unajua wakati mwingine anakuwa jeri, wakati mwingine anakuwa mtu wa Gongo la Mboto, wakati mwingine anakuwa serikali, hiyo naona hajapata picha. Lakini leo kabla hajatawanyika hapa atapata picha yake. Sasa afisa, wewe ungejitambulisha, ueleze wananchi hawa na wote wanaosikiliza na umma wa Tanzania, ardhi hii umeitambuaje na nani mmiliki?
Mheshimiwa Waziri, kwa jina naitwa Emmanuel Richard, ni mkuu wa idara ya mipango miji na ardhi Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam. Nasimamia masuala yote ambayo yanahusiana na ardhi, umilikishaji na uendelezaji wa ardhi katika Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa Waziri, Eneo hili la Gongo la Mboto, kata ya Gongo la Mboto, mtaa wa Gongo la Mboto, hapa tulipo ni kiwanja namba 25/456 kilichotambuliwa kwenye zoezi la leseni za makazi kati ya mwaka 2003 mpaka 2004. Mheshimiwa Waziri, wakati wa utambuzi wa zoezi la leseni la makazi wakati huo, eneo hili lilikuwa halina umiliki. Ukiangalia kwenye kumbukumbu lililoko kwenye kumbukumbu za daftari la leseni la makazi, eneo hili paliwacha wazi, ina maana walikuwa wanatambua hakutambua mmiliki wa eneo hili. Kwa hiyo mpaka leo kwenye kumbukumbu zilizoko kwenye idara ya ardhi, eneo hili halina umiliki na mmiliki wake hatambuliki ni nani. Mheshimiwa Waziri, naomba kuwasilisha.
Gongo la Mboto oye. Haya, OCD anza na huyu bwana. OCD anza na bwana manager.
Hapo kuwa na amani, kuwa na amani, kuwa na amani, tulia, tulia, kuwa na amani, kuwa na amani.
Wako hapa alikuwa anamsaidia manager na wenyewe wasogee hapa.
Huyu ndio meneja.
Huyu hapa naenda na huyu mwingine.
Hapana, huyu ndio meneja wangu.
Achukua na huyu, usipange wewe mzee. Unanipangia maagizo tena shingo. Chukua na huyu.
Sawa.
Yuko wapi mhasibu mwingine?
Ndio hao.
Si mlikuwa wengi?
Ni wote hao, si unataka wasaidizi wangu wote wasaidizi wangu.
Au siwatajie mshingo.
Si umeniuliza mimi mheshimiwa, nakutajia mimi wasaidizi wangu.
Gongo la Mboto oye. Gongo la Mboto oye. Hili eneo ni eneo la wazi na mpaka sasa halina mmiliki.